Nilo.
Natamani kujua bado unaifuatilia ligi ya wanawake Tanzania na nini unakipenda kwenye ligi ya wanawake?
Yeah. Yeah, nafuatilia ligi ya Tanzania sometimes na watch mechi ambazo zinaonyeshwa live. Naona big wanapiga hatua kwenye ligi yetu. Sio ligi ambayo ile niliotoka miaka 3 mpaka sasa hivi ni ligi ambayo ina high competition na nimeona ime improve a lot.
Kwenye safari yako ya kuelekea Uingereza, hebu tupitishe kidogo, ilikuwaje mpaka ukapata nafasi ya kucheza tena kwenye ligi bora duniani?
Ilikuwaje? Ni kwamba nime
Safari ilikuwaje mpaka kupata nafasi?
Mpaka kupata nafasi ya kwenda kucheza pale. Viongozi wa Brighton au staff wa Brighton waliniona wakaona kama nafaa kucheza Brighton. Wakaongea na management yangu. Tukafikiana makubaliano na ilikuwa ndoto yangu kwenda kucheza kwenye top league WSL. So ilikuwa ni opportunity nzuri kwangu na ndo nikasema nikiacha haiji tena, haijirudii tena. Unajua kwenda kucheza kwenye ligi kama ile pale, mchezaji wa Kiafrika ni ngumu sana kwa sababu wana sheria zao za ajabu ajabu.
Unategemea changamoto, yani umejipangaje kukabiliana na vile ambavyo vinaendelea katika ligi ama kuchukua nafasi ile ambayo ulikuwa nayo katika klabu iliyopita?
Nitaendelea kupambana kwa 100% kuhakikisha kwamba naendelea kumaintain kubaki Aisha yule yule alotoka Häcken na kufanya vizuri.
Shukrani.
Nashukuru sana pia.